Sasa sikiza.
Eh. Sema.
Kwa unajua jamaa wa kwanza kuenda kwa moon alikuwa nani?
Eh.
Kwa mwezi.
Si ndio, si ni Neil Armstrong.
Sikia huyu.
Hiyo ni kweli. Mm.
Watu husema huyo jamaa alinail it, but I'm strong than him.
Hiyo ni construction. Hiyo ni kweli.
Aje.
Unanielewa? Na sijawahi ringa ati nataka kuenda kwa moon.
Hiyo ni kweli.
Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Ndio unaheshimu watu wa kwanza wenye walienda kwa mwezi.
Hiyo ni kweli.
Lakini Buda hapa hata iko kwa diction.
Sikiza. Sikiza basi.
Mm.
Watu wa kwanza kuenda kwa mwezi, unajua walikuwa wa Tanzania.
Mm. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Wewe mwaisikia Wanyamwezi?
Microbiology hiyo.
Ulikuwa unadhani wanafanya nini kwa mwezi ama ulikuwa unadhani wananya huko?
Lakini Buda si Wanyamwezi ni clan hapa Tanzania tu.
Hiyo ni kweli.
Achana nayo. Hauwezi elewa. Mimi husema lazima ukuwe keen ndio upate moral lesson, unanielewa?
Mm. Hiyo ni morality, yeah.
Ndio hiyo.
Morality.
Lakini sasa nataka uandike hizo points ndio zitakusaidia sana kwa hii maisha.
Mm.
Unanielewa?
Hiyo ni kweli.
Sasa nataka nikupee story ingine.
Mm.
Unaona Indian Ocean?
Indian Ocean.
Mm.
Indian Ocean yote venye unaiona hivyo
Eh.
Mm.
inakuaga ya India.
Hiyo ni kweli.
India.
Lakini sasa India ndio ni watu wazuri.
Mm. Mm.
Wakasema acha tugawe hii maji. Juu saa hii unaona president wa India akiamua kuchukua hiyo maji,
Eh.
Mm.
anaweza ichukua
Hiyo ni kweli.
Na alafu arudishe.
aiweke kwa swimming pool watu wakae nayo.
Hiyo ni kweli.
Sasa kuna reason moja yenye inafanya hiyo maji
Mm.
Eh.
yenye iko Indian Ocean ikuwe hapo tu bado.
Mm.
Unanielewa?
Ni reason gani?
Hiyo ni kweli.
Nyenje wa Australia walisema wanataka independence.
Mm. Mm.
Unanielewa?
Lakini Buda
Sikiza ndio uelewe.
Hiyo ni astronomy.
Yenyewe.
Hiyo ni astronomy.
Naandika hiyo. Sasa Australia kusema wanataka independence,
lakini Buda
Mm.
ndio maana sasa India nayo wakashikana na China, na that is why mpaka saa hivi venye unatuona hapa Kenya
Mm. Mm. Mm.
eh.
Mm.
tuko na president anaitwa Uhuru.
Lakini unajua Buda, cheki hapo umenipoteza hapa.
Hiyo ni kweli. Mm.
Ama bro unaona aje?
Wewe kitu hauelewi, hiyo process inaitwa concentration.
Eh.
Pure physics, concentration.
Lakini hauwezi elewa.
Mm, ngumu.
Wewe hauwezi elewa.
Lakini Buda wacha tu,
Kwa especially ukiwa na akili ndogo.
Mm.
Sisemi uko na akili ndogo.
lakini bro wacha tu nikuulize, ungekuwa in my shoes alafu una imagine kitu kama hiyo.
Mm. Mm.
Hebu imagine.
Siwezi kuwa in your shoes juu viatu zako hata huwa zinanuka.
Hiyo ni kweli.
Kama njuzi pekee alitoa kiatu tukiwa kwa party, tukaambiwa tuende nyumbani.
Mm. Hiyo ni nose bleeding.
Juu socks yake ilikuwa inanuka vibaya sana.
Hiyo ni nose bleeding.
Lakini Buda sasa viatu imetoka wapi?
Achana nayo. Achana nayo.
Mm.
Sasa unaona Tanzania.
Mm.
Kwanza huyu president wa Tanzania
Eh.
Mm.
anaitwa nani?
Sulu, Sulu, Sulu.
Magufuli.
Samia.
Oh, Suluhu.
Samia.
Samia Suluhu.
Eh.
Mm.
Tanzania unajua reason moja yenye wako pamoja ni juu ya president wao.
Mm. Hiyo ni kweli.
Kwa nini?
Juu huyo president akiamka kila asubuhi anaendanga kwa kila familia Tanzania akiwasalimia na mkono.
Mm. Hiyo ni kweli.
Aje.
Ndio sasa ako Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Akiamka lazima apee kila mtu salamu.
Mm.
Unaona?
Ah, hiyo tulifundishwa.
Akili mtu wangu.
Lakini Buda
Akili.
Akili.
nikuulize.
Mm.
Lakini sasa unaona unaweza kuwa na shinda yako ukiwa huko kwa nyumba.
Mm. Mm.
Eh.
Mm.
Na ukiwa na shinda yako saa 1 inaweza pita, saa 2 inaweza pita, saa 3, lakini saa 100 haiwezi pita kama hujapata suluhu.
Mm. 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 Hiyo ni mathematics.
Juu president wao anakuja kwa familia zenu kila mahali
Lakini acha
Hiyo ni
akiwasalimia.
nikuulize Buda, hapa hivi penye umesema president wao anatembea kwa kila boma akisalimia watu.
mathematics. Mm. Mm.
Na mimi nauliza, si Tanzania ni kubwa yoyote, atatembea aje na amalize na siku moja bro?
Mm. Sasa hiyo kitu inaitwangwa time traveling.
Hauwezi elewa.
Unatembea na masaa juu wewe ni Samia.
Juu wewe ni saa?
Samia.
Sema Samia.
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 Hauwezi elewa. Kinyume ya sente?
Mm. Mm.
Sema sentensi.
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 Kinyume ya sentensi.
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 Sente,
Sente.
Sente.
sente,
Sente.
Sente.
se, senge wewe.
Se.
Lakini Buda
Sentensi.
Usikiza kwa makini ndio upate moral lesson, unanielewa?
Mm. Hiyo ni kweli.
Na wewe andika hiyo point ndio itakusaidia kwa relationship yako.
Hiyo ni kweli.
Unanielewa?
Hiyo ni kweli.
Sasa mimi nilikuwa naangalia ile barabara yenye serikali imetengeneza Nairobi.
Mm.
Naona serikali inapenda wananchi
Mm.
eh.
mpaka imetengeneza barabara kutoka airport hapo JKIA ikapita mpaka Westlands, hiyo barabara
Mm.
Expressway.
kubwa.
Mm.
Hiyo sasa serikali imefanya kazi moja kali sana.
Mm. Ah, hiyo ni kweli.
Hebu ipigia makofi.
Mm.
Lakini sasa ndasema na sijaona
Sasa kitu imebaki,
Mm.
hiyo kazi.
sikiza.
Mm.
Kitu imebaki sasa Ni serikali tupee kila mtu kagari kake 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 kake.
Mm. Hiyo ni kweli.
Ndio tutumie hiyo barabara sasa.
Hiyo ni kweli.
Unanielewa? Kana flow.
Kana flow.
Kana flow, lakini buda.
Kana flow. Kana flow. Juu sasa huwezi tumia hiyo barabara kama hauna gari. Wewe unadhani utatumia hii Subaru yako? Hii Lexus.
Hiyo process inaitwa canning, kupatiana magari.
Lakini kama serikali inapatiana gari na sitaficha mafuta sasa basi.
Ndio hiyo. Mafuta? Unajua unaongelea mafuta na hata hauna gari. Na mafuta yenye ni ya umuhimu kwake ni Arimis.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Na sisemi wewe ni mnyonge. Na sisemi uko na ng'ombe za kukamua.
Hujasema.
Juu wewe mwenyewe pia ni ng'ombe.
Hiyo ni kweli.
Sasa basi ndio hiyo.
Hiyo ni pastoralism. Pastoralism.
Tulisoma hiyo kwa kitabu gani? Unakumbuka?
Ah, huwezi kumbuka PE bana, PE.
Lakini mkisema mafuta ya Arimis na mimi si
Achana nao. Andika hapa.
Chekechea.
Andika hiyo.
mnyonge na sina ng'ombe, mnamaanisha nini?
Andika hiyo. Sasa unaona Harmonize, huyo msanii wa Tanzania mwenye anaimba.
Mwenye anaimba.
Unajua watu wanashtuka sana ati YouTube yake inapata views mingi sana na time kidogo.
Na si ndio?
Umesikia?
Hapana, hiyo kitu ni ukweli sana. Juu sasa naona masaa ya Tanzania na masaa ya Kenya hiyo time haina harmony.
Hiyo ni kweli.
So unapata sisi huku tumeamka, lakini Tanzania wamelala.
Hiyo ni kweli.
Sasa hiyo ngoma inaweza kuwa ilitolewa saa 8 usiku huko wakiwa wamelala, sisi wote tukaiona.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Sasa ukiamka ndo maana unapata views hazijaenda mbali. Unanielewa? Lakini hauwezi elewa.
Hapa hivi bro.
Hiyo ni kweli.
Sasa sikiza na usikize vizuri. Hiyo YouTube ya Harmonize, unajua hiyo channel ilifunguliwa na nani?
Na nani?
Usain Bolt.
Hiyo ni kweli.
Ndio maana views zinakimbia mbio sana hivyo.
Hiyo ni speedometer.
Unaona?
Speedometer.
Lakini buda, Harmonize na YouTube channel yake ukisema Usain Bolt, sasa hii imetoka wapi?
Hiyo ni pure biology.
Haiwezi elewa.
Hiyo ni pure kitu anamaanisha ukitaka kupata degree na hujasoma, nunua thermometer.
Haiwezi.
Hiyo ndio kitu anamaanisha.
Sasa ndasikiza nani hapa jameni?
Unaelewa?
Professor, professor bana.
Kana flow.
Kana flow buda la.
Akili mtu wangu.
Akili, akili.
Akili.